Genesis chapter number 1.
Mwanzo sura ya kwanza.
We go to our text for this year, verse number 8.
Tunaenda kwa mstari wetu wa mwaka huu, mstari wa 28.
Welcome each one of you to church.
Karibuni kila mmoja wenu kanisani.
This is the day that the Lord has made.
Hii ni siku ambayo Bwana ameifanya.
We shall rejoice and be happy.
Tutafurahia na kuishangilia ndani yake.
Trust the Lord is, He keeps covenants.
Tumainie Mungu anatunza agano.
Believe in Him in all things that you may go through.
Muamini katika mambo yote unaoweza pitia.
Purpose to trust in this God.
Kusudia kumtumainia huyu Mungu.
He is a sure God.
Yeye ni Mungu mwaminifu.
He is a faithful Father.
Yeye ni Baba aliye mwaminifu.
Even them that are joining us through the media,
Hata wale wanaoungana nasi kupitia kwa mtandao,
welcome, and may the Lord bless you and meet you at the point of your need.
karibuni na Mungu awabariki na akutane nanyi katika sehemu ya hitaji yenu.
Hallelujah.
Hallelujah.
So we go to our text this year
Tunaenda kwa mstari wetu wa mwaka huu kama Bwana vile anavyotuongoza
as the Lord led us, that for us as Barnabas East Africa,
kwetu kama jamii ya Barnabas Afrika Mashariki,
we are focusing on how to be fruitful and how to multiply.
tutakuwa tunatazamia ama kutilia mkazo jinsi tunaweza kuzaa matunda na kupata kuzidishwa.
Can you read that word multiplication in your, what does your Kiswahili Bible say?
Kiswahili inasema kuongezeka.
Yeah? Blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
Then God blessed them, and God said to them, be fruitful and multiply, fill the earth and subdue it, have dominion over the fish of the sea, over the birds of the air, and over every living thing that moves on the earth.
Mungu akawabarikia. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi.
You can be seated in the presence of God.
Waweza ukaketi uweponi mwa Mungu.
It's good to see each and every one of you.
Vizuri kuona kila mmoja wenu.
Thank you so much, praise and worship team.
Asanteni sana kundi la sifa na ibada.
And so I welcome you to a year that a tree can become a forest.
Mti unaweza fanyika msitu.
Yes, msitu is better than kichaka. Kichaka sounds very untidy. When we talk about a forest, we talk about something that is good.
Tunapoongea juu ya msitu,
You can connect a tree to another tree to another tree, and all of them, they become a forest.
unaweza ukaunganisha mti na mti mwingine na mti mwingine na yote ikafanyika kuwa msitu.
Blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
So the word fruitfulness is mentioned first in the Bible, is mentioned on Genesis chapter number 1, verse 28.
Neno zaeni katika Biblia imetajwa katika kitabu cha Mwanzo sura hiyo ya kwanza mstari wa 28.
The word to be fruitful and to multiply,
Neno la zaeni na kuongezeka
it was first mentioned and introduced in Genesis,
ilitajwa mara ya kwanza na ikatangulizwa katika Mwanzo,
meaning it was a priority, it was something that God desired for a man.
kumaanisha kwamba ilikuwa kipaumbele, ilikuwa jambo ambalo Mungu aliitamani kwa mwanadamu.
A man that he had created in his own image, in his own likeness.
Mwanadamu aliyekuwa ameumba kwa sura na mfano wake.
The intention of God when he made you originally is that you may live a life of fruitfulness
Mtazamo wa Mungu alipofanya mwanadamu halisi ni kufanya ukapate kuishi maisha ya kuzaa
and multiplication in whatever you do.
na kuongezeka katika kile unachofanya.
That was the Prayer of God.
Hiyo ndio ilikuwa ombi la Mungu.
That was a divine desire of God.
Hiyo ilikuwa muundo wa kiungu wa Mungu,
And it cannot be changed by anything.
na haiwezi ikabadilishwa na jambo lolote.
And even when men fell, God did not change that intention.
Hata wakati mwanadamu alipoanguka, Mungu hakubadilisha hiyo kusudi.
And even throughout the history and throughout the times, God never changed the purpose for a man.
Kupitia historia na muda wote, Mungu hajawahi badilisha kusudi la mwanadamu.
Throughout all the ages,
Kupitia siku zote,
throughout all the struggles, throughout everything and every situation you may find yourself,
kupitia kung'ang'ana kote, kupitia kila jambo na kila hali unaweza jipata mwenyewe,
nothing has ever happened to man.
hakuna kitu kimewahi fanyika kwa mwanadamu.
Nothing has man ever done
Hakuna kitu ambacho mwanadamu amewahi fanya
to nullify this godly intention.
kuondoa kusudi hili la Mungu.
So I want to present to you that this was God's plan for your life
Nataka niwaletee kwenu ya kwamba hii ilikuwa mpango wa Mungu kwa maisha yako
since the establishment of the world, since he brought man into being.
tangu kuthibitishwa kwa ulimwengu, tangu alipomlete mwanadamu kuwa,
Before you could be born and be referred by the name and the identity that you are called by,
kabla upate kuzaliwa na kutambulishwa kwa jina unaoitwa nalo, kusudi la Mungu,
the purpose of God, the intention of God is you may not just live, but live a life that is full of fruitfulness.
mtazamo wa Mungu ni wewe usipate kuishi, bali uishi maisha ambayo yamejawa na kuzaa,
But you live a life that brings fulfillment into your life.
maisha yanayoleta utimilifu kwa maisha yako,
That you will walk in fulfillment.
ya kwamba utatembea katika utimilifu.
Why? Because you know this one thing.
Kwa nini? Maana wajua jambo hili moja,
I am living the purpose of God.
ninaishi kwa ajili ya kusudi la Mungu.
I can see the agenda of God being fulfilled in my life.
Naweza nikaona ajenda la Mungu ikitimizwa kwa maisha yangu, ikitimizwa kwa maisha yangu.
Being fulfilled in my life. It doesn't matter what happens in between there.
Haijalishi kile kinachotokea hapo,
Nothing can take you away from the purpose and the intention of God.
hakuna kitu kinachoweza kukuondoa kutoka kwa kusudi na mtazamo wa Mungu.
And so God told the man that he had created,
Mungu akamwambia mwanadamu aliyekuwa amemuumba,
after he had done one thing,
baada ya kufanya jambo moja,
the Bible says he blessed them.
Biblia inasema akawabarikia, akawabarikia,
He blessed them. He blessed them.
akawabarikia, akawabarikia, akawabarikia.
He blessed them. He blessed them. Blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
In other words, he empowered them.
Kwa maneno mengine akawatia nguvu.
In Genesis chapter number 1, the Bible says in verse number 2,
Katika Mwanzo sura hiyo ya kwanza, Biblia inasema katika mstari wa pili,
the earth was without form and void, and darkness was on the face of the deep,
nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi, na Roho wa Mungu ya Mungu
and the Spirit of God was hovering over the waters.
ikatulia juu ya uso wa maji.
The earth was without form
Nchi ilikuwa ukiwa na tena utupu,
and void, and darkness was on the face of the deep,
giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji,
and the Spirit of God was hovering over the face of the waters.
na Roho ya Mungu ikawa inatulia juu ya maji.
And the earth, although it was made and created of God,
Hata ingawa nchi iliumbwa na kufanywa na Mungu,
the Bible says it was without form.
Biblia inasema ya kwamba ilikuwa ukiwa,
The earth was without form, and it was void.
ilikuwa ukiwa na ilikuwa utupu.
What am I saying?
Nasema nini?
This is a God who can make things out of void things.
Huyu ni Mungu anayeweza kufanya vitu kutoka kwa utupu.
He is able to come into a place where there is formless,
Anaweza akaja mahala ambapo palipo na utupu,
and is able to make things grow over your life in the name of Jesus.
na anaweza fanya vitu kupata kukua katika maisha yako.
He is able to come where there is a void, there is nothing.
Anaweza akakuja pale palipo na utupu, hakuna chochote.
The Bible says and that the earth was without form.
Biblia inasema ya kwamba nchi ilikuwa ukiwa.
In other words, it was shapeless.
Kwa maneno mengine ilikuwa haina lolote,
In other words, did not have a good design.
haikuwa na muundo mzuri.
In other words, it was not something that can be admired.
Kwa maneno mengine haikuwa kitu inaweza tamanika.
But even in such a level, in such a realm, God began to fill the voids.
Lakini hata kwa kiwango hicho, kwa upeo wa jinsi hiyo, Mungu akaanza kujaza utupu.
God began to bring shape to that which was formless.
Mungu akaanza kuleta muundo kwa ile ambayo ilikuwa ukiwa.
I came to challenge you this morning.
Nimekuja kuwatia changamoto asubuhi ya leo.
Begin to lift up your eyes.
Anza kuinua macho yako.
Begin to look unto him who can fill things that are void, who can fill every void in your life, who can make that which is formless in your life begin to take shape in the name of Jesus.
Anza kumtazama yeye ambaye anaweza jaza vitu ambavyo ni utupu, ambaye anaweza jaza kila utupu kwa maisha yako, ambaye anaweza fanya hiyo ambayo ni ukiwa katika maisha yako. Anza kuchukua muundo katika jina la Yesu.
The earth has no form, but Jehovah God began to fill it, began to create it.
Nchi haikuwa na ukiwa, lakini Jehova Mungu akaanza kuijaza, akaanza kuiumba.
Darkness was full, was all over.
Giza lilikuwa limejaa, giza lilikuwa limetanda kila mahali, ilikuwa imefunika.
It covered. But a day came, a day came, and God said, let there be light, let there be light.
Lakini siku likaja, siku likawadia, Mungu akasema, wacha iwe nuru, wacha iwe nuru, na nuru ikawa.
And the light saw down. I came to encourage you.
Nimekuja kutia moyo, kama kuna mwaka ambao unahitaji kumtumainia Mungu, ni mwaka huu.
If there is a year you need to trust God, it is this year. Don't look at how formless you are.
Usitazame jinsi ulivyoukiwa, usitazame kile unachokosa, usipoangalia kile kinachokoseka kwa maisha yako.
Don't look at what you lack. Don't look at what is missing in your life. In the beginning, the earth, where you walk, where you build your house, where you stand and you have your business, there was a time it was formless.
Hata kwa mwanzo ulimwengu, pale unapofanya kazi, pale unapojenga nyumba yako, pale unaposimama na kuwa na biashara yako, palikuwa na wakati ambao ilikuwa ni ukiwa.
The same God spoke and things changed.
Na huyo Mungu akanena na mambo ikabadilika.
Your life can change.
Maisha yako yaweza badilika.
I came to build your faith this morning.
Nimekuja kujenga imani yako asubuhi ya leo.
Don't look at what you don't have.
Usitazame ama kuangalia kile ambacho hauna.
Don't fix your eyes on your shortcoming.
Usiweke macho yako kwa kupungukiwa kwako.
Don't lift your eyes and see what you don't possess.
Usiinue macho yako na kuona kile ambacho humiliki.
And let me tell you,
Acha nikwambie,
walking in faith
kutembea kwa imani
is not living in denial.
si kuishi katika kuwa kukana.
You know, I've heard some people say, don't confess, don't confess.
Nimesikia watu wakisema
You know, when you say you are poor, don't confess. It's not about confession.
si juu ya kukiri.
Sometimes faith is looking at the reality.
Wakati mwingine imani ni kuangalia uhalisi.
The Bible says, Abraham, in Romans chapter number 4, is looked at his body, although it was as good as dead,
Biblia inasema Abraham katika Warumi 4 akauangalia mwili wake, hata ingawa ilikuwa nzuri kama imekufa,
but that did not weaken his faith.
lakini hiyo haikudhoofisha imani yake.
What you are is what you are.
Kile uko nacho ndicho kile ulicho ndicho lako nacho.
The earth was formless.
Nchi ilikuwa ukiwa.
The body of Abraham could not bear children.
Mwili wa Abrahamu ungeweza pata mtoto.
But one thing, that was the reality.
Huo ulikuwa uhalisi.
That was the real situation.
Hiyo ilikuwa hali halisi.
It is okay to see the real you.
Ni sawa, ni vizuri kuona wewe halisi.
It is okay to see what you are going through.
Ni vizuri kuona kile unachopitia.
It is okay to talk about it.
Ni vizuri kuongea juu yake.
But there is one thing.
Lakini kuna jambo moja, kile unachoona
Whatever you are seeing, according to Abraham, it did not affect his faith.
kulingana na Abrahamu haikuathiri imani yake.
Let whatever you are going through not distort your focus.
Wacha chochote unachopitia kisiharibu mtazamo wako.
Unto him that is able to change your formless status to a status of being a status that now you have become something that can be admired.
Kwake yeye awezaye kubadilisha hali yako ya ukiwa kwa hali ambayo sasa waweza fanyika kitu cha kutamanika.
And the Bible says, and Abraham, you read that from verse 16, 17, and 18.
Biblia inasema na Abrahamu, unasoma hiyo mstari wa 16 hadi 18.
He faced the facts.
Akapata kukumbana na hali vile zilivyokuwa,
That his body was as weak as dead.
ya kwamba mwili wake ulikuwa mzuri kama umekufa,
But that did not weaken his faith.
lakini hiyo haikudhoofisha imani yake.
He continued to believe God.
Aliendelea kumwamini Mungu,
He continued to trust upon God.
aliendelea kumtumainia Mungu.
If you want to see a change in your life this year, if you want to see fruits in your life this year, grow your faith.
Kama unataka kuona mabadiliko kwa maisha yako mwaka huu, ukitaka kuona matunda kwa maisha yako mwaka huu, kuza imani yako,
Lift the level of your faith.
inua kiwango cha imani yako.
Hallelujah.
Haleluya!
Don't allow darkness that is covering you.
Usiruhusu giza inayokufunika.
Neither don't mistake and think that now darkness is over you. You mistake that God has forsaken you.
Sichukulie makosa ya kwamba giza sasa imekufunika, Mungu amekuacha.
Are you listening to me?
Wanisikiza?
I want to show you something in that scripture.
Taka nikuonyeshe kitu katika hiyo andiko.
And underline that scripture and keep it sacred over your life.
Pata kuipigia mstari hiyo andiko na iweke sana kwa maisha yako.
The earth was without form
Nchi ilikuwa ukiwa
and void, and darkness was on the face of the deep.
tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji.
But
Lakini
the Spirit of God
roho ya Mungu
was hovering
ilitulia
upon the waters.
juu ya uso wa maji.
Yes, darkness was there.
Ni kweli giza lilikuwepo.
When God says, I'm your shepherd,
Mungu anaposema mimi ni mchungaji wako,
sitakupungukia. Hello? Mimi ni mchungaji wako, sitakupungukia. Giza ilikuwako. Ardhi ilikuwa haina umbo na ilikuwa ni ukiwa. Lakini katika giza hiyo hiyo maandiko yanasema na Roho wa Bwana, Roho wa Mungu, the Spirit of God
Roho ya Mungu
was hovering above, over the face of the waters.
ilitulia juu ya uso wa maji.
The Spirit of God was present.
Roho ya Mungu ulikuwepo.
The presence of God was around.
Uwepo wa Mungu ulikuwepo.
The power of God was around.
Nguvu za Mungu zilikuweko.
In other words, nothing whatsoever could go wrong because God,
Kwa maneno mengine, hakuna kitu chochote ambacho kingeweza kwenda makosa, maana Mungu,
the Spirit of God,
Roho ya Mungu,
the power of God was above, was in charge of the situation.
nguvu za Mungu zilikuwa juu ya hali.
Darkness could not fulfill its agenda
Giza lingeweza timiza ajenda lake,
because the Spirit of God was in charge of the situation.
maana roho ya Mungu ilikuwa juu ya hali.
In your dark moments, may the Spirit of God overshadow you.
Katika dakika zako za giza, roho ya Mungu ikapata kukufunika.
In your moment of agony, in 2026, may the Spirit of God never leave your presence.
Katika dakika zako za kufunika, katika mwaka 2026, roho ya Mungu asiwahi acha uwepo wako.
May the presence of God never leave you.
Uwepo wa Mungu usiwahi kukuacha.
The Spirit of God was over the waters.
Roho wa Mungu ulikuwa juu ya uso wa maji.
So the darkness was temporal.
Kwa hivyo giza
And that's why you continue to read down there.
ilikuwa tu ya muda. Ndio sababu naendelea kusoma hapo chini.
After the Spirit of God was hovering, he began to declare.
Baada ya Roho wa Mungu kutulia juu ya uso wa maji, akaanza kutamka,
He began now to bring form to that which was formless.
akaanza kulete muundo kwa ile iliyokuwa ukiwa.
He began to declare, let there be animals, let there be plants, let there be trees, let there be this, and let there be that.
Akaanza kutangaza, wacha pakawe na wanyama, wacha pakawe na mimea, wacha pakawe na miti, wacha pakawe na hili, wacha pakawe na hili.
Desire the Spirit of God even upon your life.
Tamani Roho wa Mungu hata juu ya maisha yako.
Don't allow people to declare you are finished and dusted.
Usiruhusu watu watangaze ya kwamba Umekwisha kumalizika.
Tell the Lord them before you declare that.
Mwambie kabla mjatangaza hiyo.
There is the Spirit of God.
Kuna Roho wa Mungu ako juu ya maisha yangu, ako juu ya jamii yangu, ako juu ya nyumba yangu.
Is over my life. Is over my family. Is over my house. Blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
The Spirit of the Lord was hovering.
Roho ya Mungu alikuwa ametulia,
Was hovering.
alikuwa ametulia.
The Spirit of God.
Roho wa Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Darkness
Giza
will not fulfill its agenda upon your life.
haitatimiza ajenda lake juu ya maisha yako.
I say voidness, powers of darkness will not succeed over your life.
Nasema utupu, nguvu za giza hazitafaulu juu ya maisha yako, maana juu yake kuna upeo ya Roho wa Mungu,
Because above them there is a layer of the Spirit of God. There is an oversight. There is a covering of the Spirit of God upon your life.
kuna ufuniko ya Roho ya Mungu juu ya maisha yako.
Blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
Hallelujah.
Hallelujah.
And so when God is telling Adam and Eve,
Wakati Mungu anapomwambia Adamu na Hawa
be fruitful,
mkazae,
he first began by blessing them.
anaanza na kuwabarikia,
He began by empowering them.
anaanza kuwatia nguvu.
We are talking about a God who is able
Tunaongea juu ya Mungu anayeweza
to build you from nothing.
kukujenga kutoka kwa utupu.
I'm talking about a God who is able to enrich and give you potential to rise again even from ashes.
Naongea juu ya Mungu anayeweza kukutia nguvu na kukuwezesha kuinuka kutoka mavumbini.
A God who is able to build you to become greater, mightier from nothing.
Mungu anayeweza kukujenga na ukafanyika mkuu kutoka kwa patupu.
That is where he began.
Hapo ndipo alipoanzisha.
God is not like a man.
Mungu si kama mwanadamu.
A man looks for connections.
Mwanadamu anatafuta muunganisho.
A man looks at, do you know somebody there or there, or do you know somebody that you can connect me with?
Mwanadamu anaangalia, je, unajua mtu pale ambaye unaweza niunganisha naye?
Buy this water and connect to my altar.
Nunua maji hii na ukapate kujiunganisha na madhabahu yangu.
Buy this salt to connect to my altar.
Nunua hii chumvi ukajiunganisha na madhabahu yangu.
You don't need a man.
Hauhitaji mwanadamu.
You need the blessings of God upon your life.
Unahitaji baraka ya Mungu juu ya maisha yako.
When God blesses you, that which is void begins to fill up.
Mungu anapokubariki, kile ambacho ni utupu inaanza kujaa.
When that which is formless begins to take form, that which has no form begin to take its shape.
Ile ambayo ni ukiwa inaanza kuchukua muundo. Ile ambayo haina muundo inaanza kuchukua muundo wake.
Hallelujah.
Hallelujah.
I'm not saying preachers are bad. Don't misunderstand me.
Sisemi wahubiri ni wabaya, usinielewe makosa.
But don't put your faith absolutely on a man.
Usiweke imani yako kwa mwanadamu yeyote.
Hallelujah.
Hallelujah.
Build your faith on God.
Jenga imani yako juu ya Mungu.
Men are here and tomorrow they are gone.
Wanadamu wako leo, kesho hawako.
Hallelujah.
Hallelujah.
Be learn to lay your foundation for everything that you do. Lay your faith in God.
Anza kuweka msingi kwa chochote unachofanya, weka imani.
We are just vessels of God, used of God to teach you, interpret scripture for you.
Sisi ni vyombo vya Mungu vinatumiwa kusaidia kutafsiri maandiko.
Hallelujah.
Hallelujah.
Glory be to God.
Utukufu kwa Mungu.
And so God is able to begin with you from nothing and make you fruitful.
Mungu anaweza kuanza na wewe kutoka kwa utupu na kukufanya uwe kitu.
He is able to build you up.
Anaweza akakujenga.
And all this month I'll be teaching on that subject.
Na mwezi wote nitakuwa nikifundisha hilo somo.
Blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
So make sure you don't miss.
Hakikisha kwamba ukose.
So in verse 28, there are so many things mentioned there.
Mstari wa 28, kuna mambo mengi pale ambapo yametajwa.
So many things mentioned there.
Mambo mengi ambayo yametajwa pale.
And we will be able, God giving us time, this year we will be able to complete all of them.
Mungu akitupatia muda mwaka huu tutaweza kukamilisha yote.
Because it's different when God says, and God blessed them.
Maana ni tofauti wakati maandiko inasema Mungu akawabarikia.
To be fruitful and to multiply.
Mkazaeni na kuongezeka.
Those are subjects on their own.
Hayo ni masomo kivyao.
Fill the earth and subdue it.
Mkaijaze nchi na kuitiisha.
Have dominion.
Katawale.
Those are different subjects that we'll be able to look at to them.
Hayo ni masomo tofauti ambayo tutaweza kuyaangalia.
Now, when God says he blessed them,
Wakati Mungu anaposema aliwabarikia,
what does it mean?
yamaanisha nini?
It means God coming to a level where he begins to be involved in your life.
Namaanisha Mungu kufika kwa kiwango ambacho anaanza kuhusika kwa maisha yako.
Coming, bringing your faith to a level where God begins to take note and be involved in your life.
Kuleta imani yako ambapo Mungu anaanza kuhusika katika maisha yako.
He told Adam and Eve,
Kamwambia Adamu na Hawa,
he blessed them.
akawabarikia na akawaambia.
And then he said, in other words, he introduced himself unto them.
Kwa maneno mengine alijitanguliza mwenyewe kwao.
And he said, I'm going to call you to begin doing things.
Na akawaambia nitaenda kuwaita mwanze kufanya mambo.
And whatever I'm asking you to do, you will not struggle in it.
Na chochote ninachowauliza kufanya,
You will not be able to be, it will not be complicated.
hamtang'ang'ana ndani yake. Haitakuwa jambo ambayo haiwezi fanyika.
It will not be difficult.
Haitakuwa jambo ngumu.
Because I, Jehovah God, I have laid the foundation.
Maana mimi Jehova Mungu nimeweka msingi.
I have laid the foundation of enablement.
Nimeweka msingi ya kuwezesha.
Whatever I'm asking you to do, whatever you begin to do in your life, you are beginning from a platform that is empowered of God.
Chochote ninachokuuliza kufanya, chochote unachoanza kufanya kwa maisha yako, unaanza katika mahala ambapo pametiwa nguvu na Mungu.
From a platform of empowerment by Jehovah God.
Katika mahali ya kutiwa nguvu na Jehova Mungu.
And what is that platform?
Na hiyo mahala ni wapi?
I, Jehovah God, have released my blessing.
Mimi Jehova Mungu
I've released my favor.
nimeachilia baraka yangu. Nimeachilia kibali changu.
I've released my grace
Nimeachilia ukuu wangu
upon the place of your dwelling,
juu ya mahala pa kukaa kwako,
upon the place of your life, upon the place of your being.
juu ya mahala pa maisha yako, juu ya mahala unapokuwa.
Blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
So the word blessing
Kwa hivyo neno baraka yamaanisha
means empowerment, means given potential, means God is involved in your life.
kutiwa nguvu, yamaanisha kupewa nguvu, yamaanisha Mungu anahusika katika maisha yako.
He begins to be the driving force in everything that happens into your life from that point on.
Inaanza kuwa nguvu zinazokuendesha kwa chochote kinachofanyika kwa maisha yako kuendelea.
I'm asking you to be fruitful, but at the same time,
Kuulizia ukapate kuzaa, wakati huo huo
is from a point that have empowered you.
ni kutoka kwa sehemu ambayo nimekutia nguvu.
You know, being blessed is not about money, although money will show up anyway.
Kuwa umebarikiwa si juu ya pesa, hata ingawa pesa zitajionyesha.
Money is a medium of exchange.
Pesa ni sehemu ama ni jambo ambalo unaweza badilishana.
When we talk about God's blessing, although among the things that shall be manifest over your life is money,
Tunapoongea juu ya baraka za Mungu, hata ingawa baadhi ya vitu vitakavyokuwa dhahiri kwa maisha yako ni pesa,
but let your mind not rush into money.
lakini wacha nia yako isikimbie kwa pesa.
There is something greater than money.
Kuna kitu kikuu zaidi ya pesa.
When favor is upon your life, when God's grace is upon your life, you will do things You will encounter prosperity.
Wakati kibali kiko juu ya maisha yako, wakati neema ya Mungu iko juu ya maisha yako, vitu, utapata kukumbana na ufanisi.
And among the things you will meet on the way, among them is money and wealth.
Na katikati ya vitu utakavyokutana nazo njiani mwako ni pesa na utajiri.
But there are also other things that even good health is wealth.
Kuna vitu vingine, hata afya nzuri ni utajiri.
Happiness and joy.
Furaha, amani ni kufanisi.
Peace is prosperity. Glory be to God.
Utukufu kwa Mungu.
Hallelujah.
Hallelujah.
So the blessings of God represents God's involvement
Baraka za Mungu zinawakilisha kuhusika kwa Mungu katika maisha yako.
in your life. God begins to involve himself.
Mungu anaanza kuhusika mwenyewe.
When God says, I will bless you.
Mungu anaposema nitakubariki.
Let us have Genesis chapter number 12, verse 1.
Wacha tukapate Mwanzo sura ya 12 mstari wa kwanza.
I want to show you something that God can begin with you from nothing.
Taka nikuonyeshe kitu ya kwamba Mungu anaweza akaanza nawe kutoka kwa utupu.
The word God blessed them was also used the first time in the Bible in verse number 28 of Genesis chapter number 1.
Neno kuwabarikia ilitumiwa mara ya kwanza hapo sura ya kwanza mstari wa 28.
I'm talking about Genesis 12 from verse number 1.
Anaongea juu ya Mwanzo sura ya 12 kuanzia mstari wa kwanza.
Now the Lord had said to Abraham, get out of your country, from your family, and from your father's house to a land that I will show you. I will make you a great nation. I will bless you and make your name great, and you shall be a blessing. I will bless those who bless you, and I will curse him who curses you. And in you all the families of the earth shall be blessed.
Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa.
Blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
So God again uses the word, I will bless you, to Abraham.
Mungu pia anatumia hiyo neno nitakubariki kwa Abrahamu.
And Abraham was living among his family.
Abrahamu alikuwa anaishi katikati ya jamii yake.
He did not know any other economy apart from his father's inheritance.
Hakujua uchumi mwingine wowote isipokuwa urithi wa babaye.
He didn't know about how he can eat away or he can live far away from his father's household.
Hakujua jinsi anavyoweza ishi mbali kutoka kwa nyumba ya babaye.
During those years,
Katika siku hizo
people used to live in communal, in a community.
watu walikuwa wakiishi kijamii.
Wealth used to be passed away from a father to the children.
Tajiri ulikuwa unapata kupeanwa kutoka kwa baba kwa mpaka watoto.
Nobody inherited anything from any other source.
Hakuna mtu aliyerithi jambo kutoka kwa chanzo kingine.
I want to show you when God begins to be involved with your life,
Taka nikuonyeshe wakati Mungu anapoanza kuhusika na maisha yako, ataifanya.
He will do it. He will not look at your salary.
Ataangalia mshahara wako.
He will not look at your income.
Ataangalia mapato yako.
Not look at your business.
Ataangalia biashara yako.
He came to Abraham and he told him, get out of your nation.
Akamjia Abrahamu na akamwambia ondoka kwa taifa lako.
Get out from your family.
Ondoka kwa jamii yako.
Get out from where you are to a place where I will show you.
Ondoka pale ulipo. Uende katika nchi nitakayokuonyesha.
From your family, from your father's house,
Kutoka kwa jamii yako, kutoka kwa nyumba ya baba yako,
to a land that I will show you.
uende mpaka nchi nitakayokuonyesha.
And Abraham went.
Na Abrahamu akaenda.
He did not take any cattle.
Hakuenda na mifugo yeyote.
He only took Lot with him
Alimchukua tu Lutu
and the wife.
na mkewe.
Blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Hallelujah.
Hallelujah.
In verse number 4, he says, so Abraham departed as the Lord has spoken to him, and Lot went with him. And Abraham was 75 years old when he departed from Haran. And then Abraham took Sarai his wife and Lot his brother's son, and all their possession that they had gathered, and the people whom they had acquired in Haran, and they departed to go to the land of Canaan. So they came to the land of Canaan.
Basi Abrahamu akaenda kama Bwana alivyomwamuru. Lutu akaenda pamoja naye. Naye Abrahamu alikuwa mtu wa miaka 75 alipotoka Harani. Abrahamu akamchukua Sarai mkewe na Lutu mwana wa nduguye na vitu vyao vyote walivyokuwa wamejipatia na hao watu waliopata huko Harani. Wakatoka ili kwenda nchi ya Kanaani, nao wakaingia katika nchi ya Kanaani.
Hallelujah.
Hallelujah.
So God is able to begin with you and build with you from zero.
Mungu anaweza akaanza na wewe na kujenga na wewe kutoka kwa patupu,
From a place of formless,
kutoka katika mahala pa ukiwa,
from a place of void, from a place where there is nothing, to a place of fruitfulness.
kutoka kwa mahala pa utupu, kutoka mahala ambapo hakuna chochote hadi mahali pa kuzaa.
God is able to build with you.
Mungu anaweza akajenga na wewe.
Blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
Hallelujah. So he told Abraham, get out of your country, from your family, and from your father's house.
Hallelujah. Akamwambia Abraham, ondoka kwa nchi yako, kutoka kwa jamii yako, kutoka kwa nyumba ya babako.
Yo wengine hapa hata hii Disemba mlienda nyumbani, mambo ya mashamba, mnapigania kashamba kadogo. Oh, yani ushaiona vile eka 5 ati zina watu mko 20, eka ni 5. Hata kama nitapata mguu mmoja nipate. Listen.
Sikiza.
There is a God who can help you
Kuna Mungu anayeweza kukusaidia
build from nothing.
kujenga kutoka kwa patupu.
Leave those things.
Acha hizo vitu.
Don't scramble over them.
Usipate kubishana juu yake.
Alafu ita Bwana. Wewe Mungu unayebariki mwanadamu uliyemuumba. Wewe Mungu ulio na makusudi mazuri juu yangu, nipatie zaidi ya eka 5, na Mungu atakupatia. Blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
Hallelujah.
Hallelujah.
You know, sometimes I laugh because when I see people fighting over small things, I know what happens at some of these families.
Wakati mwingine nacheka napoona watu wakipigania vitu ndogo, najua kile kinachotendeka kwa hizi jamii.
Hallelujah.
Hallelujah.
Siblings rivalry. Brother rising against another brother.
Mabishano yani ndugu kuinukia nduguye.
Even the same parents, you know, they yes, you are their children. They can also rise up against you.
Ndio ni watu. Ndio wanaweza kuinuka tu juu ya kwako.
All of a sudden, you see your parents change against you.
Ghafla tu naona wazazi wamekubadilikia.
Hallelujah.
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 Glory be to God.
Utukufu kwa Mungu.
Even when that happens, remember you have one Father who can never die,
Hata hiyo inapotendeka, kumbuka unaye baba mmoja ambaye hawezi akakufa,
who is all able and all knowing.
ajuaye yote na awezaye yote.
Hallelujah.
Hallelujah.
He told Abraham, get out to go to a land that I will show you.
Akamwambia Abrahamu, ondoka uende kwa nchi nitakao kuonyesha.
Glory be to God.
Utukufu kwa Mungu.
A time has come.
Wakati umewadia,
Desire to God to build you.
Tamani Mungu akakujenge.
Desire that which is made of God.
Tamani kile kilichofanywa na Mungu.
Desire that which is authored of God.
Tamani kile ambacho kinatoka kwa Mungu.
Because that which God has given you, no man can contend with you.
Maana kile ambacho Mungu amekupatia hakuna mwanadamu anayeweza teta na wewe.
Because that which God gives you, that which God builds in your life, He will protect it by His power and by His Spirit.
Maana kile Mungu anachokupatia, kile ambacho Mungu anajenga kwa maisha yako, atalinda kwa nguvu zake na kwa roho wake.
He told Abraham, get out and go to a land that I will show you.
Akamwambia Abrahamu, ondoka na uende katika nchi nitakao kuonyesha, na katika hiyo nchi nitakubariki.
And in that land, I will bless you. In that land, I will bless you.
Katika hiyo nchi nitakubariki.
I will bless you. The word blessing is used again.
Neno baraka linatumiwa tena.
The word I will bless you is used again.
Neno ambao nitakubariki inatumiwa tena.
And he told him, I will not only bless you, but I will make your name great.
Mungu akamwambia, sitakubariki tu bali nitaifanya jina lako kuwa kubwa, na juu yako na ndani yako
And upon you and in you, I will put the grace that connects and releases blessings to people.
nitaweka neema ambayo inaunganisha na kuachilia baraka kwa watu.
The grace that releases inheritance. When he says, I will bless you so that you become a blessing,
Naposema kwamba nitakubariki ili uwe wa baraka,
he was talking that he will put such a grace of blessing upon Abraham.
alikuwa anamaanisha kwamba ataweka neema ya jinsi hiyo katika Abrahamu,
But whoever relates with Abraham will partake of the same grace in Abraham.
na kwamba yeyote atakayehusiana na Abrahamu atashiriki hiyo baraka,
The same power of God that is able to lift, that is able to make, that is able to make somebody fruitful, shall continuously flow
hizo nguvu za Mungu ambazo zinaweza inua, ambazo zinaweza fanya, ambazo zinaweza fanya mtu kuzaa, zitaendelea kutiririka
through Abraham's life.
kupitia maisha ya Abrahamu,
And everybody that is involved and comes across Abraham.
na kila mtu atakayehusiana na kuja kwa maisha ya Abrahamu.
Blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
So God blessed them.
Mungu akawabariki
And he told them, be fruitful.
na akawaambia zaeni.
God blessed them.
Mungu akawabariki.
God is able to bless you.
Mungu anaweza kukubariki.
Is able to begin to be involved
Mungu anaweza anza kuhusika juu ya maisha yako, juu ya maisha yako, juu ya maisha yako.
upon your life, upon your life, upon your life. Just lift up your hand and open your mouth and declare, oh God, begin to be involved in my life.
Inua mikono yako, fungua kinywa chako na utangaze, Ee Mungu, anza kuhusika katika maisha yangu.
Pray that prayer in your spirit.
Omba hiyo ombi roho mwako.
Oh God, I call upon you today.
Ee Mungu, nalitia jina lako siku ya leo, anza kuhusika katika maisha yangu, katika vitu vyangu.
Begin to be involved in my life, in my things this year. I want to experience your blessing upon my life.
Mwaka huu nataka niishi baraka zako juu ya maisha yangu.
Somebody say amen.
Mtu naseme amina.
Hallelujah.
Haleluya.
Yes.
Ndio.
Some of you, you have seen and experienced what men can do for you.
Baadhi yenu mmeona na mkahisi kile wanadamu wanaweza kukufanyia.
You are still in the realm of what men can do for you.
Bado uko katika upeo ambacho kile mwanadamu anaweza kukufanyia.
I challenge you this morning in the name of Jesus.
Na kutia changamoto asubuhi ya leo kwa jina la Yesu.
You can be God to another level.
Unaweza ukaenda kwa kiwango kingine.
God's involvement in your life.
Kuhusika kwa Mungu katika maisha yako.
And you will see things that have never moved begin to move.
Na utaona vitu ambavyo kusonga ikianza kusonga.
You'll begin to see doors that have never opened for you begin to open.
Utaona milango ambayo haijawahi kukufungukia ikianza kufunguka.
You begin to see men that have never honored you begin to honor you.
Utaanza kuona watu ambao hawajawahi kukuheshimu wakianza kukuheshimu.
Because God has begun to build together with your life.
Maana Mungu ameanza kujenga pamoja na wewe katika maisha yako.
Blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
In Genesis 26,
Katika Mwanzo 26.
Genesis 26, this is the story of Abimelech.
Katika Mwanzo 26. Hadithi ya Abimeleki.
Verse 2 and verse 3.
Mstari wa pili na wa tatu.
You know, the Lord appeared to Isaac and said, do not go down to Egypt. Live in the land which I will tell you. Dwell in this land. Genesis 26, Verse 2.
Mwanzo 26 mstari wa 2.
Then the Lord appeared to him and said, "Do not go down to Egypt. Live in the land of which I shall tell you. Dwell in this land, and I will be with you and bless you. For to you and your descendants I will give all these lands." Blessed be the name of the Lord.
Bwana akamtokea akasema, usishuke kwenda Misri, kaa katika nchi nitakayokuambia. Kaa ugenini katika nchi hiyo, nami nitakuwa pamoja nawe na kukubariki. Maana nitakupa wewe na uzao wako nchi hizi zote, nami nitakifanya imara kiapo nilichomwapia Ibrahim baba yako.
Just reach there. Blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah. Now, the Bible says,
Biblia inasema,
actually, it says, "Dwell in this land, I will be with you and bless you."
sema kaa katika nchi hii nami nitakuwa pamoja nawe na kukubariki.
I will be with you and bless you.
Nitakuwa pamoja nawe na kukubariki.
Three things you need to take note in that scripture.
Mambo matatu unayohitaji kuyajua katika maandiko hayo.
Three things. Number one, the Bible says, God appeared to Isaac.
Jambo la kwanza, maandiko yanasema ya kwamba Mungu akamtokea Isaka.
Wengine wenu mumeota na mababu zenu vya kutosha. Ambia mwenzako umeota na babu yako vya kutosha. Umeota ukitokewa sijui na nyanya mzaa nani, hiyo imetosha. A time has come for God to appear to you.
Wakati umefika wa Mungu kutokea kwako, kutokea.
Hizi vitimbi nimeota, nimeota, nani amenitokea, sijui alitokea mtu mrefu, mtu mwembamba. Sikia, a time has come.
Wakati umewadia.
The Bible says, and God appeared to Isaac.
Biblia inasema na Mungu akamtokea Isaka.
Desire God to appear to you.
Tamani Mungu akapate kukutokea kama mtu binafsi.
As an individual, desire the appearance of God.
Tamani kutokewa na Mungu.
Desire godly encounters.
Tamani kukutana na Mungu.
If you want to experience a changed life, if you want to live a life with a difference, a life with an impact, begin to desire the appearances of God over your life.
Kama unataka kuishi maisha yaliyobadilika, kama unataka kuishi maisha yenye utofauti, maisha yenye nguzo, anza kutamani kutokewa na Mungu katika maisha yako.
Desire godly encounters over your life.
Tamani kukutana na Mungu katika maisha yako.
Ask God to come to an encounter, to give you an encounter.
Muulize Mungu aje kukutana na wewe, akupatie kukutana na yeye.
He appeared to Isaac.
Alimtokea Isaka,
And when he was appearing to Isaac,
na wakati alipomtokea Isaka,
Isaac was about to go to Egypt.
Isaka alikuwa karibu kwenda Misri,
Because the Bible says there was a great famine
maana Biblia inasema kulikuwa na njaa kuu,
than the famine that his father experienced, Abraham.
njaa ambayo babake Ibrahimu aliishi.
Now, when he was young,
Alipokuwa mdogo
he was hearing stories
alikuwa tu anasikia fununi hadithi
that when there was famine during the time of my father,
ya kwamba wakati kulikuwa na kiangazi ama njaa wakati wa baba yangu, alienda Misri.
he went to Egypt. So kukiwa na njaa, tunaendanga wapi? You see, sometimes when you look at your life,
Wakati mwingine unapoangalia maisha yako,
even to believers,
hata kwa waumini
you still take the same decisions that your parents took.
pia unachukua yale maamuzi ambayo baba wazazi wako walichukua.
Wajua kwetu, wajua kikwetu. Hey. Nakumbuka baba alikuwa akifanya hivi nyakati na majira kama haya. Nakumbuka mama alituambia ukoo wetu. Are you listening to me?
Je, unanisikiza?
And Isaac was about to go to bondage again.
Isaka alikuwa karibu kwenda kwa utumwa tena.
Na unajua wakati mwingine hautajua uko na hizi tabia za kikwenu, za kabila yenu, mpaka uingie katika matatizo, mpaka uingie katika shida, ndio unageuka kuwa Mkristo. Unageuka kutoka Mkristo unakuwa mama yako kule kijijini, unakuwa kama baba yako kule kijijini. Tukikuangalia kama tunamfahamu baba yako, tukikusikia unavyoongea, Yesu hayuko tena, Mungu hayuko tena, ni baba yake anaongea. Are you listening to me?
Je, wanisikiza?
Is it not true? Wangapi wanasema ni kweli? Wajua, ninapokuhubiria hizi vitu, pia mimi ni Mwafrika. Ninajua. I know what I'm talking about.
Najua kile nachoongea juu yake.
Blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
It's very easy to go traditional way,
Ni rahisi sana kwenda njia ya kitamaduni,
especially in the time when things are not okay,
hasa nyakati wakati mambo hayako sawa,
especially in times of difficulty.
hasa wakati wa magumu.
Is a time that you can go astray.
Ni nyakati ambazo rahisi sana kwenda nje, kutoweka.
But listen to me.
Lakini nisikize, heri hao
Blessed are them, even at the crossroads, even in the moments of darkness, the Spirit of the Lord is still present upon their lives to give them direction, to give them counsel.
hata katika njia pana, hata katika nyakati za giza, Roho ya Mungu bado yuko juu ya maisha yao, kuwapatia mwongozo, kuwapatia ushauri.
God appeared.
Mungu akatokea.
Desire to be appeared of the Lord.
Tamani kutokewa na Mungu,
Desire the appearance of God, even upon your life.
tamani kutokewa na Mungu hata juu ya maisha yako.
Desire the appearance of God.
Tamani kutokewa na Mungu.
And when God appeared,
Wakati Mungu alipotokea
he told him, do not go.
akamwambia, usishuke, usishuke.
Do not go. May the Lord not just appear unto you this year.
Mungu tu asitokee kwako tu mwaka huu.
May God prevent you from making mistakes.
Mungu akapata kukuzuia kutoka kwa kufanya makosa.
May God guide you in your entire decision-making processes.
Mungu akakuongoze katika njia yako yote ya kufanya maamuzi.
Begin to make decisions that are godly.
Anza kufanya maamuzi yaliyo ya kiungu.
Some of you, you are in trouble, you are in problems where you are because of some of the erroneous decisions that you made concerning your life.
Baadhi yenu mko katika shida pale mlipo sahihi sababu ya makosa uliofanya maamuzi katika maisha yako.
May you welcome the appearance of God.
Karibisha kutokewa kwa Mungu.
May you pray for the involvement of God upon your life so that he can be able to demolish all the mistakes that you have ever done
Omba kuhusika kwa Mungu juu ya maisha yako ili aweze kuharibu makosa yote ambayo umewahi fanya
and begin to build afresh with you.
na aanze kujenga upya na wewe.
For that which the Lord builds, he watches over it.
Maana kile ambacho Bwana anajenga yeye anapata kukitazama.
Blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
Tell your neighbor, don't be a victim of your mistakes in 2026.
Ambia jirani yako usiwe mwadhiriwa wa makosa yako mwaka wa 2026.
Don't be a victim of mistakes of your life.
Usiwe mwadhiriwa wa makosa ya maisha yako.
You can have godly directions in everything that you do, you purpose to do in the Lord.
Unaweza ukawa na mwongozo wa kiungu katika kila jambo unalofanya. Kusudia kufanya katika Bwana.
And so the Bible says, he told him, remain in this land.
Biblia inasema akamwambia, salia, nitakuwa pamoja nawe nami nitakubariki.
I will be with you and I will bless you. I will be with you and I will bless you.
Nitakuwa pamoja nawe, nitakubariki.
That's a commitment.
Huko ni kuwajibika.
May the commitment of God concerning your life be so clear this year in your life.
Kuwajibika kwa Mungu juu ya maisha yako kawe wazi kwa maisha yako mwaka huu.
May you begin to feel Elohim upon your life.
Kaanze kumuhisi Elohim katika maisha yako.
Eternal God.
Mungu wa milele.
He told Isaac,
Akamwambia Isaka,
live in this land.
kaa katika nchi hii, nitakuwa pamoja nawe.
I will be with you. Dwell in this land.
Kaa katika nchi hii, nitakuwa pamoja nawe.
I will be with you. And on top of being with you,
Na zaidi ya kuwa nawe,
I will bless you.
nitakubariki.
On Friday, I Was it on Friday or Thursday? Yes, Thursday. I told you about spaces and realms that God has prepared.
Katika Alhamisi naliwafundisha ama niliongea juu ya mahala na nafasi ambazo Mungu ameandaa.
There are realms that are made of God.
Kuna peo ambazo zimeandaliwa na Mungu.
Desire to enter to spaces,
Tamani kuingia katika mahala, katika mahala ambazo zimetolewa na Mungu, ambazo zimeandaliwa na Mungu katika maisha yako.
to places authored of God, prepared of God in all your life, and you can never go wrong.
Huwezi ukaenda makosa.
The second thing, the third thing that God told Isaac,
Jambo la tatu ambalo Mungu aliyomwambia Isaka,
I will be with you and I will bless you. In verse number 12,
nitakuwa pamoja nawe na nitakubariki. Mstari wa 12
we see the results of God's instruction and appearance of God to Isaac.
tunaona matokeo ya maagizo ya Mungu na Mungu kutokea Isaka.
Verse number 12, then Isaac sowed in that land and reaped in the same year a hundredfold. And the Lord blessed him.
Isaka akapanda mbegu katika nchi ile, akapata mwaka ule vipimo 100 kwa kimoja. Bwana akambariki.
Hallelujah.
Hallelujah.
Where God is involved, he began, there was famine, there was nothing to eat.
Pale ambapo Mungu amehusika, kulikuwa na njaa, hakukuwa na kitu cha kula.
That's why the Bible says, God does not just save,
Kwa sababu Biblia inasema Mungu haokoi tu,
but is able to sustain.
pia anaweza dumisha.
Now, nataka usikie hapa. What happened to Isaac was not instant coffee. Hello? Alipanda mahindi yakachukua miezi 3, yakafika kiwango cha kuchomwa, kuchemshwa. Miezi 4 kafikia mahali inaweza ikasagwa unga, mtu akala sima. Are you listening to me?
Je, mwanisikiza?
Now, when God says, and Isaac sowed that year,
Kati Biblia inasema kwamba Isaka akapanda mbegu katika nchi mwaka huo,
and he reaped a hundredfold, we are talking about a normal process.
akapata mwaka ule vipimo 100. Tunaongea juu hatua ya kawaida.
The time that kuna watu hapa sehemu mnaotoka mahindi yanakomaa na miezi 3. Wengine wale mnatoka sehemu za juu zina baridi, mahindi miezi 4, miezi 5. Si ni kweli? Si ni kweli? Now, it went that way.
Ilienda hiyo hatua yote.
So during the time Isaac was waiting,
Wakati ule Isaka alikuwa anangojea,
was waiting for the harvest,
alikuwa anangojea mavuno.
how did he survive?
Alipata kuishi jinsi gani?
God himself sustained him.
Mungu mwenyewe alimdumisha.
God is able to sustain you, waiting for his processes, waiting for his promises.
Mungu anaweza akakudumisha ukingojea hatua yake, ukingojea ahadi zake.
That is what it meant.
Hiyo ndio ilivyomaanisha
That when God told Isaac, behold, I will be with you.
ya kwamba wakati Mungu alipomwambia Isaka, tazama nitakuwa pamoja nawe, nitakuwa pamoja nawe.
I will be with you. That meant the hunger cannot kill you because I'm with you.
Hiyo ilimaanisha ya kwamba hiyo njaa haiwezi kumuua, maana niko Mungu pamoja nawe, nitakutosheleza.
I will satisfy you. Walipokuwa jangwani, Biblia inasema nguo zilikuwa pamoja na wao. Halo? Hakukuwa na fundi ati hebu niongezee hapa, naona ni kama ambaye nimeongeza kilo kidogo. Hakuna. Ilikuwa wakikua wanakuwa pamoja. Viatu zinakuwa pamoja. That is what God being present in your life means.
Hiyo ndio inayomaanisha wakati Mungu kuwepo Mungu kuwa pamoja nawe,
That you will pass through a period
kwamba utapitia katika kipindi
hautaweza kuelezea watu kulikuwa namna gani.
That's why there are moments in your life as a believer
Kwa sababu kuna nyakati katika maisha yako kama muumini
you will not know how you survived.
au utajua jinsi ulivyoweza kuishi,
You will not know how you made it.
au utajua jinsi ulivyoweza kwenda, lakini Mungu alikuwa na wewe.
But God was with you. God who abides in the midst of men, He will sustain you in moments like that.
Mungu anayekaa katikati ya wanadamu atakudumisha kwa nyakati kama hizo.
You will find yourself drinking and eating
Utajipata unakula na unakunywa wakati huna kazi.
when you have no job. You will find yourself paying school fees, paying house rent when you have no job.
Utajipata unalipa karo ya shule, utilipa kodi ya nyumba wakati huna kazi.
Is called Jehovah God.
Naitwa Jehova Mungu.
He is God of sustenance.
Yeye ni Mungu wa kudumisha.
He is God of sustenance.
Yeye ni Mungu wa kudumisha.
Blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
I don't know whether I told you this, but
Sijui kana kwamba nimewahi kuambia hii.
just 1 year after we had gotten married,
Mwaka mmoja baada ya sisi kuoana,
I had a good job,
nilikuwa na kazi nzuri, kipata pesa nzuri.
earning good money. Then in December, we got married in March, and in December of that year,
Tulipata kuoana mwezi wa 3, na inapofika Disemba mwaka huo, Mungu akaniambia,
God told me, the senior pastor went up country.
yule mchungaji mkuu akaenda katika kule bara mashinani.
And God told me, I want you to go and take the money that you have, the entire money that you have saved in your account.
Nataka uende ukachukue pesa zote zile ambazo umeweka kama akiba kwa akaunti yako.
And I want you within these 2 weeks, I want you to just make my house beautiful.
Na kwa muda wa hii wiki mbili nataka ukafanye nyumba yangu iwe nzuri.
I think I had around 150,000.
Nilikuwa na akiba kama ya 150,000.
And I went, took all that money,
Nikaenda nikachukua hizo pesa zote.
and I went and did what the Lord commanded me to do.
Nikaenda nikafanya kile Mungu alichoniamuru kufanya.
The other year, that was in 2007.
Hiyo ilikuwa mwaka 2007.
Next year, 2008, in April,
Mwaka 2008 mwezi wa 4,
kazi ikaisha. With no savings.
kazi ikaisha pasipo na akiba.
And God turned and told me, this is the time I told you about.
Mungu akangeukia akaniambia, hii ni wakati ambao nilikuambia juu yake,
And from today, you will not be employed again.
na kutoka leo hutaajiriwa tena,
You will become an employer.
utakuwa mwajiri
Without money, without a salary. I went out with the salary for that particular month.
pasipo pesa, pasipo mshahara. Nilienda tu na mshahara wa huo mwezi
Are you listening to me? I'm telling you about a God who is able to build.
na kuambia juu ya Mungu anayeweza kujenga.
And I can tell you, is it 1 year or 2 years?
Naweza nikakwambia,
I cannot tell you, is it 1 or 2 years after that? I cannot tell you how we paid our house rent.
siwezi nikakueleza vile tulivyolipa kodi yetu ya nyumba kwa hiyo kiwango mwaka moja miaka miwili, vile tulivyokula.
I cannot tell you how we ate. Na sikuomba mtu. Hallelujah. God is able to sustain.
Mungu anaweza kukudumisha.
God is able to keep you.
Mungu anaweza kukuhifadhi.
Is able to bless you.
Anaweza kukubariki.
Is able to keep you.
Anaweza kukuhifadhi.
And surely,
Na hakika
it was not instant coffee, but the promise of God came to pass.
haikuwa jambo la tokea ghafla. Ahadi za Mungu zilikuja kutimia.
1 year after that, we registered our company. The first business we did was not profitable. We went into a loss. The second one, we returned only our capital.
Mwaka huu. Baada hiyo mwaka mmoja tukasajilisha kampuni yetu, tukafanya biashara ya kwanza ikaenda hasara, ya pili tukapata kuregesha ile mtaji wetu.
Listen to me. There is a God that you can trust.
Kuna Mungu unayeweza mtumaini.
There is a God that you can trust.
Kuna Mungu unayeweza mtumaini.
There is a God who can build you from nothing.
Kuna Mungu anayeweza kukujenga kutoka patupu.
There is a God who is able to lift you, abide with you, walk with you, remain with you.
Kuna Mungu anayeweza kukuinua, kukaa na wewe, tembea nawe, Salia na wewe na kufanye mkuu katika nchi.
and make you great in the land. Blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
I always tell you, I came from a place where when people are asked, when poor people are asked, what does poverty like? They don't look at themselves. They come and tell them, njooni tuwapeleke, tuwaonyeshe umaskini vile unakaanga. We were down there.
Tulikuwa chini hapo.
But God is able to build you.
Lakini Mungu anaweza akajenga.
It's not that we are there.
Si eti tuko hapo.
But I have seen, we have seen, experience the faithfulness of God
Nimeona, tumeona, kuhisi uaminifu wa Mungu
build us.
ukitujenga.
And when I tell you God is able to build you,
Napokuambia Mungu anaweza kukujenga, ni kweli.
it's true. There are many things we have not achieved.
Kuna vitu mingi hatujafikia.
Many things we have not achieved and laid our hands upon.
Vitu mingi hatujafikia na kuwekelea mikono yetu.
But we continue to trust upon God.
Lakini tuendelee kumtumainia Mungu.
We continue to trust upon God.
Tuendelee kumtumainia Mungu.
That's why we don't preach about concerning money.
Ndio sababu hatuhubiri injili ya pesa.
Because offering cannot pay me.
Maana sadaka haiwezi ikanilipa.
When I preach to you, it's not about getting money from you.
Napokuhubiria, si juu ya kupata pesa kutoka kwako.
I know how to look for money with my hands, and God who blesses.
Najua jinsi ya kutafuta pesa na mikono yangu na Mungu anayebariki.
Hallelujah.
Hallelujah.
Glory be to God.
Utukufu kwa Mungu.
God is able.
Mungu anaweza.
He told Isaac, remain in this land.
Akamwambia Isaka, salia katika nchi hii.
I will be with you.
Nitakuwa pamoja nawe.
I will bless you.
Nitakubariki.
In 2026, may God be involved in your life.
Mwaka 2026, Mungu akahusike katika maisha yako.
May God be involved in your life.
Mungu akahusike katika maisha yako.
Blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
The faithfulness of God.
Uaminifu wa Mungu.
God is faithful from generation to generation.
Mungu ni mwaminifu kutoka kizazi hadi kizazi.
He is able to make you be great in the land again.
Anaweza kukufanya kuwa mkuu katika nchi tena.
He is determined.
Yanaazimia.
Desire to meet a determined God.
Tamani kukutana na Mungu aliyeazimia.
You know the commitment that you should pray over your life concerning God
Kuwajibika unakostahili kuomba juu ya maisha yako kuhusiana na Mungu
is pray that you may meet with a determined God over your life.
Omba ya kwamba ukapate kukutana na Mungu ambaye aliazimia.
A God who is determined to change and transform you no matter what.
Mungu aliyeazimia kukubadilisha na kugeuza laiti ya nini.
Hallelujah.
Hallelujah.
Glory be to God.
Utukufu kwa Mungu.
A God who is determined
Mungu aliyeazimia
to build you, to make your formless into form,
kukujenga, kufanya ukiwa wako kuwa una muundo,
to fill your void
kujaza utupu wako
with the beautiful things.
na vitu nzuri.
Stand up on your feet.
Simama kwa miguu yako.
Stand up on your feet.
Simama kwa miguu yako katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Oh, hallelujah.
Hallelujah.
Mungu unaishi, Mungu unaishi, mkono wako ni mkuu